Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wastaghfiruh wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan tunji qailaha minan nar wa ashhadu anna Muhammadan nabiyyal islam wa sayyidal anam alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalus salati wa salam. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu, Allah ambaye hafanani na yoyote katika ulimwengu, alivyoviumba vinautambulisha uwezo wake na nguvu zake. Na msifu na mtukuza Rabbul Izzati wal Jalal, na tubia kwake. Na shahidilia ya kuwa Mwenyezi hakuna Allah apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake pia mjumbe wake. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, tadarau biha shiddatan wa rakhaa, saraan wa dharraa, wa'muru biha awqatakum sabahan wa masaa. Waja wa Allah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, mjalie kumcha Allah ndiyo ngao itakuziwieni kuingia katika moto wa jahannama. Mcheni Allah mkiwa kwenye matatizo, kadhalika mcheni Allah mkiwa kwenye faraja. Kumcha Allah ndiyo funguo pekee itakufikisheni katika ufalme wake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika kitabu chake, tutawaokoa waliopata ucha Mungu na wale ambao hawakupata ucha Mungu watakaa katika moto wa jahannama wakipiga goti. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, la yakhfa ala sharifi ilmikum, hakuna yote hatambui kama leo ni siku ashraful ayyam, siku kubwa katika masiku ya ulimwengu, yaumul jumaa. Wadhalika kanat rasailu nabii sallallahu alayhi wasallam jamia, zilikuwa message za Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam zinawakusanya watu katika siku hii. Lile ambalo linawagusi walimwengu ndilo ambalo analigusi Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Ibadallah, ndugu zangu waumini, hakuna neema ambayo Mungu alikupaga aktharu minad-din kuliko dini. Zote zinakuja tanharitu tahta dini, zote ziko chini ya dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa Uislamu bila kumuomba, kisha tunamuomba turuzuku pepo kwa sababu tumemuomba. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa imani, lakini katika imani akatusihi na kutunasihi mara nyingi tu, enyi mliomuamini Allah, enyi mliomuamini Allah, mcheni Allah na msifi isipokuwa mmekufa Waislamu. Baada ya kuwa tumemwamini Mwenyezi Mungu, bado yupo pale pale anatusihi tusifi isipokuwa tumekufa Waislamu. Kupata imani ni kitu na kuzaliwa katika imani ni kitu, lakini kudumu katika hiyo imani tawfiqun min ladunhu tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mliomwamini Allah, mcheni Allah na msifi isipokuwa mmekufa Waislamu. Kadhalika kana min wasaya nabiyin, hivyo ilikuwa ni katika usia wa mitume na manabii waliotangulia, wakitaka kuondoka dunia wanahusia wa familia zao na kaumu zao, wanawahusia kuhusu dini. Uislamu, dina dina ibadallah, dini dini. Kuwa ndani ya Uislamu hakumaanishi kuwa wewe unaweza kutoka ndani ya Uislamu, la hasha. Ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biyadihi. Walidhalika kana min duai nabii sallallahu alayhi wasallama, ilikuwa katika dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anaomba, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, enyi mwenye utaratibu wa kubadili nafsi, thibitisha nafsi yangu katika dini yako. Baada ya kuwa yeye ni mtume, Kiumbe bora, namba yote ya kwanza alichukua, lakini bado anamuita Allah subhanahu wa ta'ala, thabbit qalbi ala dinika, thibitisha nafsi yangu katika dini yako. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alimwita mtume katika khitab ambayo ni ghalidh, ngumu sana. Kwa mara ya kwanza anamwita mtume akitumia uslubu kama huu, la in ashrakta, ikitokea umefanya ushirikina, ala sabili taslim, la yahbatanna amaluka, na kuhakikishia mambo yako yote yatakuwa ni zero, wala takunanna minal khasirin, na pia na ndio hakika huyo utakuwa katika watu wenye hasara. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya nyingi alimwita kwa wito ambao unafurahisha, kwa wito ambao ni wa kumbembeleza kufika katika mambo ya dini, akatumia uslubu mkali zaidi ya jinsi watu kufikiria. Waislamu watukufu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alitoa tangazo kwa mtu ambaye alionekana amegusi dini moja kwa moja, akamtolea tangazo, kwa sababu dini haina uhusiano wa fulani wa alan, hakuna uhusiano wa fulani na fulani. Ukiwa shekhe umeigusi utaguswa, ukiwa msomi umeigusi utaguswa, ukiwa baba umeigusi dini utaguswa, utaambiwa tu. Hivyo ndivyo dini inataka. Hakuna mtu yuko juu ya sheria ya dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akajaliwa kuzaliwa Maka. Alivyozaliwa Maka, baba yake mwenyewe damu yake aliigusi dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamlani Abu Lahab, bali akamwambia moto ni wako Abu Lahab, moja kwa moja. Hakuchelea, ni baba wa Mtume, hakutazama vyote hivi, hakutazama. Alimwambia kwa sababu dini imemtangulia kiumbe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anazungumzia habari za mitume, ubora wao, alimtanguliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, li'annahu sayyidu thaqalaini, kwa sababu ndiyo kiumbe bora namba ya kwanza kabisa, rasulul umma wa sayyidu thaqalaini. Akamwita wa idha akhadna minan nabiyina mithaqahum, pindi nilichukua ahadi kwa mitume ya kuwainua na kuwapa ubora, wa minka Muhammadi, wewe ndo nilikuanza. Akamwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akawafuata, akafata, akazungumza, akawaleta wale ambao walimtangulia mtume zamanan, nyakati. Wa minka wa min Nuhi, akamwanza Mtume Nuhu baada ya Mtume Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu huwa awalu rusuli, ndiyo mtume wa kwanza kuja duniani. Ma kabla Nuhin kana al-anbiya, walikuwa ni manabii kabla ya Nuhu alayhi salam. Akaanza kumtaja Nuhu, wa min Nuhin, na Nuhu, kisha akataja wa Ibrahim, akamtaja na Ibrahim, kisha akasema wa Musa wa Isa, na Musa na Isa, hao ndio mitume watano vigogo, viongozi wa mitume wote waliokuja katika ardhi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati anamzungumzia Mtume Muhammad, wakati anazungumzia ubora, wakati anazungumzia cheo, alimzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa minka, nilikuanza wewe. Lakini wakati alizungumzia dini alimweka nyuma kabisa Rasulul Umma, akamwita wa kwanza kabisa, shara lakum minad-dini ma waswa bihi Nuha, hii sheria ya dini niliitanguliza kwa Nuhu, hiyo hiyo haitobadilika. Ukiwa msomi umegusi itikadi, utaambiwa. Hatutatazama vile ambavyo umevivaa, hatutatazama wewe nani, utaambiwa tu, utaguswa tu, tutakuzungumza tu. Uite ustanjid, uite kaumu yako, uite kabila lako, uite ukoo mzima, nchi nzima, bado yapo pale pale. Sunnat Allah, wembe ni ule ule, hautobadilika, hauna mwisho. Labda watu warudi katika haki, yankaduna ila alhaqi, warudi katika haki. Hivyo ndivyo dini inataka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia dini iwe katika daruriyatul khamsi, vitu vitano vya mtu kulinda, ufe navyo, uishi navyo, uvilinde. Kila kimoja katika hivyo atakuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vitu vitano. Mwenyezi Mungu akaanza daruriyatul khams, akaanza dini. Ad-dinu ibadallah, si ya mtu atachoka, sio ya fulani atachoka, sio ya kutizama wingi. La, dini lazima uifuate jinsi ilivyozungumza, jinsi inavyotaka.
Huitaki sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakukubalia. Utaishi na maisha mazito, maisha ya fedheha na dhiki, maisha ambayo yatakufanya yusharu alaika bilbanani, watakuzungumza leo ulizungumza hichi, kesho hichi, katika karatul alami, kara za ulimwengu, bara zote zitamzungumza, mbona alikuwa hivi, mbona ametoka, mbona amerudi kule, vipi? Ikawa Umar ibn al-Khattab ametufungashia message tatu ambazo zinakwenda kuharibu dini. Haziharibu Uislamu, Uislamu nao, zinaharibu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Message tatu kali Umar ibn al-Khattab alizizungumza, anawaambia Waislamu, nisikilizeni, ikionekana hili jambo linatendeka katika ulimwengu, dini ya Mwenyezi Mungu inakwisha, dini ya Mwenyezi Mungu inavunjwa, dini ya Mwenyezi Mungu wanaibomoa. Wako watu kazi yao ni kubomoa dini ya Mwenyezi Mungu, ni kuvunja sheria ya Mwenyezi Mungu. La wallah, abil islami la abalan siwahu wa in iftakharu biqaisin au tamimi. Uislamu ndo lengo letu kuu, ndiyo dini yetu, hata kama watu watajifakharisha na ukabila. Ndugu zangu waumini, Umar ibn Khattab anawaambia Waislamu, zallatu alimin, msomi akitereza ni shida, msomi akionekana amevunja sheria ni shida, msomi akizungumza uongo ni shida, msomi akivunja andiko ni shida. Ni tatizo, sio tatizo kwa Waislamu, tatizo kwenye dini. Yutahamu dinullah, dini ya Mwenyezi Mungu itatuhumiwa. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, aya zinamteremkia, anawaambia andikeni. Hakuwa anaandika Rasulul Ummi, hakuwa anaandika, anawaambia andikeni. Kijana mmoja anaandika, alivyofika sura ya aya ya 10, Suratul Anbi, Suratul Mu'minun, Waislamu watukufu, ala alhikaya Suratul Mu'minun, Waislamu watukufu, kijana akazungumza yale yale maneno Allah aliyoyazungumza, fasubhanallah fatabarakallahu ahsanul khaliqin, utukufu ni wake Mola mwenye kuumba vizuri. Akazungumza haya maneno, Mtume amekaa kimya, akamwambia andika. Kijana anamwambia hujaniambia niandike. Akamwambia hakadha unzilat alayya, hivyo ndivyo aya iliteremka kwangu, andika, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu amesema. Kijana akaandika, akatoka nje ya msikiti wake Rasulullah, akasema maneno, in kana hadha yuha ilaihi, kama ni wahi anatoka kwa Mungu na mimi nimepata wahi. Wa in kana ghairu dhalika, kama yuko anatafuta maisha, yuko anatafuta vyeo, yuko anatafuta majina, yuko anatafuta watu, basi na mimi nafanya hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, balaghathu al-akhbar, habari zinamfikia, fulani amesema kadha wa kadha. Mtume akasema uktuluhu walau kana mutaalliqan bi asdari al-Kaaba, muweni hata kama atafunga amana na kitambaa cha Al-Kaaba, muweni huyo ametuhumu dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hajanigusi mimi Muhammadi, hajakugusi wewe, amegusi dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Watatuhumu sheria, watatuhumu kitabu, watashakia vingi. Amegusi dini ya Mwenyezi Mungu. Uktuluhu walau kana mutaalliqan bi astari al-Kaaba, muweni hata kama atashika kitambaa cha Al-Kaaba, muweni. Walimtafuta na kimbilia Maka. Alivyokimbilia Maka, mahia ila ayamu. Usithubutu kusapoti watu wa bidhaa. Mahia ila mas'alatul waqti, ni maswali ya wakati tu, yatakukosi haya maswali. Usithubutu kusapoti mtu mbaya. Mahia ila mas'alatul waqti, ni maswali ya wakati tu, ataibuka tena, alafu utashindwa kutuambia ulifanya nini. Abdallah Ruwaibida, sikiliza jinsi sheria inavyokwenda. Ndugu zangu waumini, tayari Mtume Muhammad kisha tangaza muweni. Wanamuuliza Mtume, muslimun, ni Muislamu, muweni, walau kana mutaaliqan bi astari al-Kaaba, hata kuwa kama ameshika al-Kaaba, muweni. Mtu akikimbilia haramu hakuna kuuawa. Mwenyezi Mungu anasema faaminuhu, mpeni amani, dayiqu alaihi, mziwieni, mnyime chakula, atoke. Akitoka muweni, lakini ndani ya ile nyumba tukufu hauliwi. Tayari Mtume ametoa ruhusa, muweni, amegusi dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, Amekwenda hivyo mpaka imefikia Mtume anakwenda Ghazwatu Hunaini. Alivyofikia katika Ghazwatu Hunaini, watu wa Taifu wakamwambia unakimbilia huku, hatakuacha. Ndivyo hivyo, sunna haitokuacha, itakukabili. Leo unazungumza, unafuatana na watu wabaya, leo unatafuta wingi, eti unavunja sunna. Sunna sio ya mtu, sunna ni yake Rasulullah, na ndio Uislamu. Sunna sio ya mtu, ni yake kutoka mtume wako, sio kitabu cha mtu. Sunna sio fahari ya mtu, ni sheria tunalazimika kupanda. Hakuna yoyote atakaye anathubutu, hakuna yoyote ana haki ya kukaa nje ya sunna. Sote tutakwenda katika sunna, sote tutalazimika kuingia. Yule ambaye hataki sunna atatafuta dini nyingine. Ndiyo dini inavyozungumza, ni sunna ndiyo Uislamu na Uislamu ndiyo sunna. Wewe tafuta pa kwenda, lakini madama uko Muislamu utaguswa, utaambiwa, utazungumzwa mabaya yako tu. Ndo dini. Zile hikma ambazo watu mnadai, wanadai eti mtu akifanya jambo asiambiwi, kazungumza katika mitandao, hizo sio dini, sio dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama walimwambia Mtume, kile ambacho unakificha tunakiona. Falamma qada Zaidun minha watara zawajnakaha, Zaidi wakati tulikwambia akimwacha mke wake utamuoa Muhammadi, ulijinasibisha kwake akawa ni mwanao burhati mina zaman, nyakati fulani ukamwita mtoto na yeye akakuita baba. Mwenyezi Mungu nikateremsha sheria ya kuvunja hicho kinasaba, lakini sasa Zaidi ameoa, nimekwambia utamuoa mke wake akimwacha, unachelea. Mwenyezi Mungu akamwambia usiwachelei watu, nichelee mimi. Akazungumza moja kwa moja, falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha, wataambiwa tu la maladha lahum fil biladi, hawana nafasi tena katika nchi. Mtaambiwa tu, ukiwa imamu utaambiwa wefatana na mshirikina, ukiwa maamuma utaambiwa wefatana na mtu wa bid'a. Jikunje, weka NATO, Hilful Atlasi, mtaambiwa la maladha lahum, hakuna nafasi ya amani tena. Huyu ni wakati wa nyie kuambiwa rudieni katika sunna, acheni kuvunja dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dini sio ya Abu Bakri na Ujuma, hii dini sio ya Uthmani au Umaru, hii dini sio ya Idi au Abdu, hii dini sio ya Abdallah au wengine ambao takfa inawezekana majina siyatambui. Sio dini ya mtu, sio dini ya mtu, ni dini ya Allah. Jinsi alivyotaka tufanye tutafanya. Wewe nenda nyuma uambie, uthibitishe, uzungumze haya, utaambiwa ndivyo dini inavyozungumza. Unapokosea zallatu alimin, zallatu alimi, kuteleza kwa msomi, amezaa nje, ataambiwa umezaa nje kwa nini? Hili ndilo linalouma. Tufiche tarehe ya nini? Kwa nini ulifanya? Utaambiwa ulikwenda kufanya uhuni, utaambiwa zallatu alimi, kuteleza kwa msomi kuna vunja dini. Acheni kufanya utundu katika dini, acheni ukomisioneri katika dini, acheni dini izungumze sheria yake jinsi ilivyopangwa. Waislamu, zallatu alimi, kutereza kwa msomi. Umefanya ushirikina, watu watasema. Umezini, watu watasema. Umezaa nje, watu watasema. Umekula, umeibia Waislamu, watu watasema. Umepora vya watu, watu watasema, na sheria inawaruhusu waseme. Ibadallah, zallatu alimin. Hivyo ndivyo dini inavyoharibika. Ndiyo meseji ya kwanza kutoka kwa Umar. Ibn Abbasi akaweka mshale mzito katika hili neno akisema na kukazia, wailul wailul lilatbai min atharati lalim. Jamani, jamani, jitengeni mbali na kutereza kwa wasomi. Ametereza, usithubutu kutetea ubaya wake. Ametereza, usithubutu kuzungumza ya kuwa basi yeye ni mtu fulani. Aombe samahani, mimi fulani nimekosea jamani. Hivyo ndivyo walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata anta yabna Sauda, eti na wewe unazungumza Bilali, mtoto wa mweusi, mtoto wa Mwafrika, mtoto wa mweusi, eti na wewe unazungumza. Mtume Muhammad akawatazama akamwambia, mmerudisha jahilia.
Mtume Muhammad alivyozungumza hivyo, akaja sahaba wa Mtume akaweka kichwa chini, nimekosea nikanyage. Tazama jinsi wanavyoomba msamaha, tazama jinsi wanavyokiri makosa. Hata anta ya ibna Sauda, zallatu alimin, kuteleza kwa msomi, kuteleza kwa msomi kunaua na kunaivunja dini, kunaiharibu dini. Amesema hivyo Umar ibn Khattab, iyakum, jitengeni mbali na kuteleza, jitengeni mbali na kula haramu, jitengeni mbali na kupora vya watu, jitengeni mbali na uzinzi, jitengeni mbali na ushirikina, jitengeni mbali. Waislamu watukufu, hakuna njia. Ukisimama katika haki utaweza kufikia lengo. Huwa almuna wallah. Waulizeni South Africa, walinita sana sana kamila, tuko tunabishiana, nitasalisha laidi ya sunna, hiyo ndio laidi nitasalisha. Wanajitahidi, tazama, haitowezekana kamwe. Nilikwenda niliisalisha hivyo hivyo, na ulimwengu kashuhudia, ikawa ni sunna ya kwanza, laidi ya kwanza. Mwenyezi Mungu, naweza kuwa nina mapungufu, lakini unilipe kwa hili jambo. Nilithibiti katika haki. Usithubutu kuwasikiliza walimwengu, watakupeleka intutiu akthara man fil ardi yudilluka, ukitii wingi wa wale ambao wako ardhini watakupoteza. Utatazama wingi huko huko, utafuata huko. Utatazama pesa ziko huko, utafuata huko. Wengi watanisikia wako huko, utakwenda huko. Lakini kumbuka siku ambayo utasimama mbele ya Mungu, baina hakuna turjumani hapo, wewe na Allah. Lima faalta, kwa nini ulifanya, kwa nini ulitenda? Binadamu au ulimwengu au dini inahitaji thabat katika haki, inahitaji msimamo katika haki, inahitaji watu kurudi katika sunna. Achana na mambo ya kusapoti ubaya. Mimi nafahamu kuna wengi tu katika wasomi wa dini, kuna wengi katika maimamu, kuna wengi katika viongozi wanajua sunna ni haki, lakini labda wanaokopa, kwa sababu sunna ina tabia, ukizungumza ukiwa na yako inakuja tena kukuumiza we mwenyewe. Thibiti katika sunna, unyooke. Thibiti katika sunna, uelekee, ufanye kile alichofanya Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Zallatu alimin, kuteleza kwa msomi kunapelekea dini kuvunjika. Jambo la pili alizungumza Umar ibn Khattab, aliwaambia nisikilizeni jamani, jidalu munafiqin bikitabillah, watu kufanya ubishi, mnafiki kufanya ubishi na maneno ya Mungu. Acha unafiki, acha kuthubutu kuzungumza porojo. Allah amezungumza, tunyooke, tunyooke. Fastaqim kama umirta, nyooka kama jinsi ulivyoambiwa. Mwenyezi Mungu hakutaki takwa Allah, inazungumzwa taarifu yake. Mwenyezi Mungu akukute pale ambapo alikutaka uweko, na asikukuti pale ambapo hakutaka uweko. Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka muwe wacha Mungu, muwe na takwa Allah. Leo uko huku, leo uko kule, leo uko hapa ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umekuwa nywele Abdallah, zikiwa kichwani ni nywele, zikiwa kwenye kidevu ni ndevu, zikiwa kwenye sharubu ni sharubu, zikiwa huku ambako mnakutambua ndizo hizo. Usiwi nywele, thibiti katika sunna. Dini imezungumza, utulie katika dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu waumini, jidalu munafiqin bikitabillah, kujadili mnafiki na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni kweli alisema anafuta madhambi yote, jamia yote anayafuta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kumbuka kuna sharti za kufutwa madhambi. Alazmu ala adami alauda, kuazimia hutorudi katika madhambi, sio kutetea, sio kuonesha kuwa wewe hujakosea. Umeazimia leo sintorudi, sintorudi, ndiyo tauba. Pia kujutia kile ambacho ulichokifanya, hivyo ndivyo Mungu alitaka. Na pia kujivua haya madhambi, usionekani umerudi katika haya madhambi. Hivyo ndizo sharti tatu ambazo zimewekwa katika tauba. Ibadallah, jidalu munafiqin bilquran, kujadili mnafiki katika Qurani. Nani munafiki? Ziko alama na ni nyingi tu mno. Moja ni uongo, ni uongo. Mbili, kutokuthibiti katika swala ya alfajiri. Laisa salatun athqala ala almunafiqina min alfajri wal isha, hakuna swala inawasumbua wanafiki kama swala ya alfajiri na laisha. Tatu, kuahidi. Nne, Wewe kuwa khasmu, kuwa mtu mwenye kukasirika bila sababu. Na hata unafiki na ukabila ni moja katika unafiki ndani ya dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu waumini, aimmatul mudillin, Umar ibn Khattab anawaambia nisikilizeni maimamu wanaopoteza watu, hao wanaharibu dini. Maimamu, uko kiongozi, umesimama ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, kisha unaonekana umefanya kadha leo na maibadhi, leo uko na watu wa bid'a, leo kwenye maulidi, kesho kwenye khitma, kesho kutwa kwenye ufumu, ruqya ambazo ni muharrama nushra zipo kwako, eti unataka kuwa kiongozi. Aimatul mudillina, maimamu wanaopoteza watu, mnaharibu dini. Hayo sio yangu, ni kauli ya Umar ibn Khattab. Tizameni Sahihul Jami, sio risala min Abi Bakri, sio ujumbe kutoka kwa Abu Bakri, ni ujumbe kutoka kwa Umar ibn al-Khattab, kiongozi wa Uislamu, Amirul Mu'minina. Moja, zallatu alimi, kuteleza msomi. Mbili, mnafiki kujadili akileta aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatu, aimmatul mudillina, maimamu mnaopoteza watu, subirini nafasi zenu zinakuja. Amesema hivyo Umaru ibn al-Khattab. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha innahu kana lil awabina ghafura. Na kusifu na kutukuza Allah, natubia kwako wewe huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako pia mjumbe wako. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zako mpaka siku ya mwisho. Waislamu watukufu, thalathu rasail, ujumbe aina tatu, tahdimu dina, unavunja dini na kuiharibu. Ndugu zangu waumini, kukaa katika dini na kuthibiti ndiyo matlabun kabir wa ghayatul uzma, ndiyo malengo makubwa ya wewe kuwa kwako hapa duniani. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikusihi mara nyingi usithubutu kufa isipokuwa umekufa Muislam. Matabuduna min ba'di, mnaabudu baada yangu kitu gani? Yakubu anawauliza wanaye, mnaabudu baada yangu Mungu yupi? Wakajibu, naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim, tutamwabudu Mola wako na Mola wa baba zako Ibrahim na Ismail na Ishaqa. Ibadallah, ndugu zangu waumini, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu watukufu, makaburini kuna mashekhe, makaburini kuna maimamu, makaburini kuna walinganiaji. Hao wote wanaulizwa jinsi walivyotekeleza ujumbe. Leo tuko, kesho hatujui itakuwa ni zamu ya nani. Waislamu, hivyo kuna haja ya watu kudumu katika sunna na kukumbuka ya kuwa wataulizwa. Kumbukeni, anapoingizwa maiti ndani ya kaburi, anaambiwa wale ambao wanampokea wanazungumzaga maneno, ni message kwako wewe ambaye uko mbali na sunna, ni message kwako wewe ambaye uko unasapoti watu wa bid'a, ni message kwako wewe ambaye unasapoti ukabila, ni message kubwa sana kwa yule ambaye anasapoti wingi. Ye kazi yake ni kutafuta wingi, amekaa kama nywele, hajulikani yuko wapi, huku hayuko duniani, hayupo mbinguni, anatafutwa, hatumjui yuko wapi huyu. Ndugu zangu Waislamu, ni message kubwa sana. Wanampokea Muislamu, wanasema maneno matukufu kutoka kwa Mtume, bismillah wa billah wala millati rasulillah. Hii ni riwaya, na kuna riwaya nyingine, bismillah wa billah wala sunnati rasulillah. Sikilizeni maneno mazito, anaambiwa mtu kisha kufa bado wanakusukumia sunna inakuja. Eti leo bado unasapoti watu wachafu, watu waovu, bado wana fikra za upotovu. Waislamu, na kuhakikishieni nchi inaelekea pabaya, kwa Kwa sababu wale ambao wako kwenye mpini, aimatul mudillina, ni viongozi wanaopoteza watu. Wale ambao wanashika maiki ni viongozi wanaopoteza watu. Rudieni katika sunna, waelimisheni watu sunna, waelimisheni watu dini, waelimisheni watu huyu ni uovu, hii ndiyo haki. Hivyo unadhani ya kuwa baada ya miaka 40 utakuwa na maiki unazungumza? Au unadhani ya kuwa baada ya miaka miwili hiyo nafasi utakuwa nayo? Kuna watu walisapoti, kuna watu walithubutu kuvunja haki za watu, walinganiaji bora, hatuwaoni wako wapi? Eti walisema haki tu ndiyo sababu umesapoti. Lakini kumbuka siku ambayo atakuwa hiyo nafasi itakuwaje hiyo siku? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alisimama. Alivyosimama akamwambia mtu, unaninyima ufunguo katika wa Al-Kaaba, leo unaninyima, kaifa bika ya Uthman idha kana almiftahu biyadi adahu min yadi man asha. Unasemaje hiyo siku ya ufunguo nitakuwa na umiliki mimi, niwe nampa ambaye ninayomtaka? Uthman ibn Affan akacheka, akatabasamu, akaona ni jambo ambalo sio la kawaida. Alishindwa kuisoma kesho, akaiona leo yake. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafila rajian ila al-Madina, akenda akarudi Madina, akakaa Madina, akatulia miaka miwili. Tarehe 10 na 20 akaja mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka wa 8, baada ya miaka miwili kwa ili tokeo, akawa ameiteka Maka, akachukua, akamwita Uthman. Vipi Uthman? Uthman alishindwa kumtazama Mtume. Wewe ambaye uko nyuma ya watu wabaya, usidhani ya kuwa siku zinaganda. La, paka mzuri hawezi kula panya mwenye mimba, anasoma kesho yake. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawm الأربع أبي بكر الصديق وعمر الفاروق ذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا، وأصلح اللهم فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم إن لنا في أجواف المقابر آباء وأمهات وجيرانا وجارات وإخوانا وأخوات. اللهم آنس في تلك البقاع وحشتهم، وارحم اللهم تحت الثرى غربتهم. اللهم إن اليهود قد طغوا وبغوا، أفسدوا البلاد، سفكوا دماء الأبرياء، قتلوا الأطفال الرضع، ذبحوا النساء الثكالى. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين. يا ربي إن كثرت ذنوبي كثرة فلا قد علمت بأن عفوك أعظم، إن كان لا يرجوك إلا محسن فبمن يلوذ ويستجير المجرم. ربي دعوتك ما أمرت تضرعا، فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم. آمين.